Ni mtendaji mkuu wa Baraza la Maaskofu, na kwa hivyo yeye anachokifanya anafanya kazi ya wale waliompa kazi hiyo, kwa maana ya maaskofu wa Tanzania wa Kikatoliki. Sasa juzi ameshambuliwa. Baada ya kushambuliwa, kilichoniumiza mimi na wengine ni statement ya polisi ya kukejeli, ya kuzihaki, ya kudogosha kiongozi wa kanisa Father Padri, kwamba akiwa anaendelea kupata kinywaji chake, yaani aonekane Father Kitima ni mlevi, alikuwa baa, na wakaandika kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Jambo la ajabu kabisa. Sasa haya matukio, waandishi wa habari, lazima myaelewe yana maana gani, na ninayasema haya ili baadaye tuje tuulizane haya matatizo yanayojitokeza, haya mambo yanayojitokeza yana maana gani kwetu. Father Kitima akashambuliwa, bahati nzuri Mwenyezi Mungu akamsimamia. Tunamwombea Mwenyezi Mungu, tunamwomba Mwenyezi Mungu amponye haraka ili arudi kwenye majukumu yake. Lakini tuko pamoja na Baraza la Maaskofu, kwanza kwa kushambuliwa mtumishi wao, pili kwa misimamo ambayo wamekuwa nayo, na tatu tutaendelea kuwaunga mkono kwa namna yoyote ambayo ipo katika kuhakikisha kwamba taifa letu linasimama kwenye misingi ya kweli na haki na uhuru na maendeleo ya watu. Na niwaombe sana viongozi wa dini wasiyumbishwe na wanasiasa wanaotaka kujibanda kwenye mgongo wa siasa, wasirudi nyuma. Hii habari ya kwamba viongozi wa dini wasijihusishe na siasa, huo ni woga tu, ni korido ambalo wanalitengeneza ili ukweli usizungumzwe. Ukiniuliza mimi, mtu wa kwanza ambaye akiniambia jambo nitamwamini ni kiongozi wa dini. Sauti ya kiongozi wa dini ni kubwa, ina uzito wake. Na kuna madhehebu mengine tunaamini ili niende kwa Mungu ni lazima nipitie kwa nani? Kwa padri. Ndio maana Wakatoliki huwa wanaenda kutubu kwa padri. Unamweleza madhambi yako ambayo huwezi ukamwambia mtu yoyote. Ukienda mahakamani unaweza ukadanganya, lakini kwa padri ukisimama unakula kitupi, unaungama, lazima useme madhambi.